Karibu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Leo nitaenda kukuletea namna ya kuweza kubold au kukutia wino mzito maneno ambayo unakuwa unayaandika aidha ni kwenye message ya kawaida au kwenye WhatsApp. Muda mwingine unaweza kukuta mtu anahitaji kuandika majina ili ayakoleze lakini anashindwa. Leo nitakuletea njia mbili. Usisahau kuangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili kuweza kuhakikisha unaweza kufanikiwa katika kuweza kutia wino mzito au kuweza kukoleza au kwa kitaalam tunasema kuboldi, kuweza kuboldi maneno yako unapokuwa unaandika. Mfano, tunaweza tukaandika hapa majina kwa chini labda tuseme namba 1 tuandike labda Abubakari, naweza nikaandika Abubakari. Nikihitaji sasa kukoleza Abubakari Juma, nikihitaji kukoleza haya maneno, njia ni rahisi. Nitakachotakiwa kukifanya, nitagonga mara mbili, nitashusha mpaka kwenye sehemu ya Abubakari ndo nitaya highlight. Then baada ya hapo nitagonga vidoti vitatu hivi, nitaenda kwenye sehemu ilikoandikwa bold. Kama unavyoona Abubakar imebadilikwa na kuwa jinsi ambavyo ninavyotaka. Lakini hiyo ni kwa njia ya kwanza. Narudia tena, labda naweza nikaandika jina namba 2, naweza nikaandika labda Amina, labda Juma. Nikihitaji kukoleza, narudia kwa mfano wa pili, nitagonga mara mbili maneno yangu, nitayagonga mara mbili, double tap. Then baada ya hapo nitasogeza, nahitaji kuboldi mpaka hapo, nitagonga vidoti vitatu, nitakwenda sehemu ilikoandikwa bold, nitagonga bold, itakuwa tayari. Kwa njia ya pili, hiyo ni kwa njia ya kwanza. Kwa njia ya pili, labda tuseme unahitaji kuboldi pia kwa njia ya pili, nitaandika namba 3, labda tuseme unaitwa Kiokote. Sasa nikihitaji labda Kiokote Athumani. Nikihitaji kwa njia ya tatu, nitakachokifanya nitaanzia kuanzia mwanzo, sitahitaji ku double tap. Hii ni njia ya pili. Nitagonga kwa pembeni, nitaweka nyota, then mpaka sehemu nakohitaji kuboldi nitarudi, nitaweka nyota. Kama unavyoona majina yangu yamekuwa bolded bila ku highlight. Nitakuja nitarudia tena mfano mwingine, nitabonyeza labda namba 4. Naweza nikaandika labda Amina, labda Juma. Nikibonyeza mwanzo kabisa sentensi yangu inapoishia, usitakiwe, yani unatakiwa usiache nafasi, nitaweka nyota, na mwisho ambako sentensi yangu inapoishia nitaweka nyota. Kama unavyoona majina yangu yamekuwa yako bolded kwa 100%. Kwa hiyo hata nikituma unaona majina yangu yametiwa wino mzito. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kuturn on notification kwa ajili ya update zaidi na zaidi na zaidi. Asanteni.